Yaani ni kama mzazi ametoa kitu ambacho amesema potelea mbali, hawa ni watoto wangu na ninawajua mimi na nitawatetea kwa kila jinsi, ambapo ni kitu ambacho wanakifanya. Mimi nilikuwa diaspora, kuingia kwanza Tanzania House, ukifika tu pale unaonekana huyu msumbufu amekuja kuomba, amekuja kufanya, unajua eh? Kunakuwa na yani, sasa yeye anatenga muda wake kumsikiliza kila mtu. Hii fursa tuitumie vizuri, tusiitumie ikawa kero, si ndivyo eh? Yaani tuitumie, mlango umeachwa wazi, tuitumie fursa hii ambayo siku moja mtaikumbuka. Tukizungumza swala la diaspora, niseme tu diaspora Tanzania, uchumi wa Tanzania, taifa la Tanzania ni watu muhimu sana kwenu. Mchango wenu kwa maendeleo kijamii, maendeleo kitaifa, yani ni mnatoa nafasi kubwa sana katika kuleta maendeleo na mabadiliko katika nchi kwa haraka. Lakini hivi vitu haviwezi kutokea kama hakuna ushirikishwaji. Na ushirikishwaji huu kwanza umeshaanza kwa vitendo ambavyo Mheshimiwa Balozi ameweza kuwaonyesha kwenu. Na napenda yeye falsafa ambayo anaitumia, anasema jiongeze. Na nimeona kuna watu mmeanza kujiongeza. Kwa hiyo mkijiongeza na tayari kwa sababu yuko pamoja nanyi, mtafika mbali sana. Mimi kwa kweli Mheshimiwa Balozi ninakupongeza kwa kazi kubwa unayofanya. Hata mimi nimekuja kwa muda mfupi, pia kuna vitu ambavyo nimejifunza muda mfupi ambao nimekaa hapa. Alafu nikiangalia hata hapa kwamba watu hapa ubalozini na watu ambao nawaangalia, nyuso zenu tayari zinaongea, zina furaha, zinaonyesha kwamba yani mpo sehemu mnajiona kwamba mmejimwaga, tofauti na sehemu nyingine popote ninapokwenda nikakuta Watanzania au nikaingia sehemu kama hii balozi ambaye nakuja kikazi. Kwa kweli mimi nakushukuru sana, kazi yako Mungu aibariki na iweze kudumu. Sasa nyinyi siku moja mfanye kwa kutumia imweke alama, kama ni mnasema ni nyumbani au ni wapi, mnajua mna mikakati eh? Tusio kwamba tunakutana tu, lakini kuwe kuna kitu ambacho kinafanya, alafu siku moja mseme jamani, jambo hili tulifanya baada ya kukutanishwa na kuwezeshwa na Mheshimiwa Balozi alikuwepo hapa. Kwa sababu hivi vitu vitapita, itakuwa tena historia, si ndio? Kwa sababu kulikuwa kuna balozi, balozi, balozi. Sasa leo mna balozi pia. Naomba nisiseme sana, lakini kwa kweli nakupa hongera sana.
Maneno mazito.
Mimi leo nipo pamoja na wenzangu kama nilivyotambulishwa. Nitajitahidi kuongea kwa kifupi, lakini mambo ambayo ni muhimu mara nyingi sana. Na mmemsikia Mheshimiwa Rais alipokuwa ameenda kutembea kule Marekani, alitoa mwanga na mwelekeo na kila kitu na maelekezo, ambapo sasa sisi kama ni uhamiaji Tanzania ambao tuna sheria ambayo ya uraia Tanzania ambayo ndio tuna kama vile tool au kama ni tuko mandated kufanyia kazi. Sasa swala la uraia pacha amelitolea maelekezo na amelitolea pia maelekezo swala la hadhi maalum. Sasa sisi tuongelee, kwa sababu kuna mambo mazuri sana na mambo mengi ambayo nafikiri mtayafurahia, badala ya kung'ang'ania kitu ambacho unajua kukipata au kukifanyia kazi inaweza ikachukua miaka, sababu ni swala la kikatiba, si ndivyo eh? Mnaweza mkachukua hata miaka sijui mingapi sijui, lakini tayari mmepewa fursa iko hapa, kile kitu ambacho mnakitafuta, kwa nini mnataka, lakini mnaletewa hapo mezani, ambapo mtakifurahia na mtafurahia kwa nini mmekuwa nyinyi wa Tanzania na kwa nini mmekuwa diaspora wa Tanzania katika nchi ya ughaibuni. Mtafurahi na mtaona. Kwa hiyo mimi kwa haraka haraka tu niseme kama uhamiaji imekuwa ni chombo cha ulinzi na usalama, na mmejua kwamba tumebadilika kisheria, tumekuwa jeshi. Lakini pia haiachi kufanya kazi kidiplomasia. Tunafanya kazi kidiplomasia kabisa. Pale tu panapolazimika au kwenye operation maalum, basi tunaenda kwa mwendo mwingine. Lakini hapa tunaongea kwamba ni wale wale wa uhamiaji ambao msipate hofu. Sasa nikiangalia kwamba mtizamo ambao tunataka kuangalia kwa rahisi na kwa haraka zaidi, swala la hadhi maalum kwa diaspora wanaoishi nje ya nchi, nitaangalia mtazamo wa kiuhamiaji na kiuraia kuhusu diaspora, lakini kubwa kabisa lipo kwenye dhana ya kiuchumi Lakini ipo kwenye dhana ya usalama. Unajua hapa mheshimiwa alisema kwamba alitoa mifano fulani, popo, bawa, unakuwa au ndege au mnyama. Kwa hiyo lakini sasa sisi tunataka kuiweka kwenye utekelezaji ambayo itakupa wewe diaspora manufaa ya haraka na ya kudumu pia. Kwa hiyo tunaangalia swala hili kwa diaspora, kwa swala la usalama, lakini pia kwa swala la kiuchumi. Labda pengine naomba sababu natumia huku na huku, labda pengine mnanisikia nikiongea bila kuwa na nani? Amnisikie? Aha, kwa hiyo inabidi kwamba nitumie. Naomba ni kwa kwanza labda tuseme tu hadhi maalum ni nini? Yaani hadhi maalum ni kibali au tuseme yupo kwenye mfumo wa visa ambao atapewa diaspora ambaye mwenye asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayeishi nje ya nchi, imwezeshe kuingia nchini Tanzania, lakini pia kuendelea kufanya na mambo yake yote yatakayomwezesha kama vile Mtanzania mwingine. Na diaspora wako wa aina mbili. Katika diaspora wako wa aina mbili. Kuna wale ambao wameshafika huku nchi nyingine za nje lakini wamebadilisha uraia, na kuna wengine ambao bado wanaishi na passport ya Tanzania, lakini wote tunasema ni diaspora, si ndio eh? Lakini diaspora yule Mtanzania yeye bado ana fursa zote za kikatiba kama Mtanzania, lakini anaishi ughaibuni. Lakini bado kuna Watanzania wenzetu au tuseme raia wengine wenye asili ya Utanzania ambao wanaishi nje nchi nyingine, wameshapata uraia wa sehemu nyingine, lakini wao bado tunawatambua, tunasema hawa bado ni wenzetu hapa Tanzania. Kwa hiyo wanahitaji fursa, kuna fursa ambazo wanazihitaji. Lakini kabla tujaingia hapo, tulikuwa tunaangalia hizi hadhi maalum tutaipataje au tutampaje Mtanzania ambaye na yeye akaweza kunufaika fursa ambazo zipo nyumbani. Kwa sababu ukiangalia hata kama umeishi miaka 20, umeishi miaka yoyote ile, lakini kwamba kuna Watanzania wana uraia wa nchi nyingine, lakini wana connection na familia ambazo zipo nyumbani, hata kama itakuwa ni kizazi cha tatu au ni kizazi cha ngapi, lakini kwamba bado huyu Mtanzania ana muunganiko au mawasiliano au kama kwamba bado ana mwendelezo wa maisha na familia kule nyumbani. Na kumekuwa na changamoto nyingi sana ambapo Mtanzania yeye ambaye tayari raia yule ambaye ameshapata uraia mwingine lakini yuko huku kama diaspora, akifika nyumbani yeye anasahau kwamba mimi sio Mtanzania tena. Yaani unajiona mimi nipo kwenye jamii ya Watanzania na mimi nilitokea huku, kwa hiyo bado mimi ni Mtanzania. Lakini sheria ambapo ipo sasa inamfanya huyu mtu anayekuja nyumbani tunamuona kama mgeni, si ndio? Na kumekuwa na changamoto nyingi sana. Sababu huyu Mtanzania akija nyumbani anatakiwa kuishi siku 90 kama mgeni mwingine ambaye amekuja Tanzania. Sasa akifika pale kuna bibi, kuna babu, kuna jambo hili, unakuta anaishi miezi 6. Baada ya miezi 6 ikifika, anataka kutoka, unamshika, tunafanya sheria, si ndio? Tunatumikia sheria, lakini unajikuta kwamba huyu mtu tunaanza kwa mbona mimi nyumbani imekuwa hivi. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kingine ambacho sio sahihi, lakini kwamba sheria inasema hivyo. Kwa hiyo tumeona kuna changamoto kama hiyo, tukasema hili pia hadhi maalum ni fursa kwa diaspora kama huyu. Lakini pia kuna kumiliki mali. Tumekuta kwamba kuna changamoto nyingi sana. Mtu amekaa nje muda mrefu, migogoro ya mirathi ikianza, unarudi nyumbani na wewe unasema mimi ni babangu au labda pengine na mimi ni mwanafamilia. Pale migogoro kama mjaelewana inaanza, inakusukuma, inakutoa nje kwamba wewe ni mgeni. Lakini kuna kumiliki ardhi, kwamba mtu anataka kumiliki ardhi au kufanya biashara, lakini bado tunakufanya kama mgeni. Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia. Yeye ameleta solution ya haraka, suluhu ya haraka, kwamba ameangalia kwamba nyinyi mpo nyumbani lakini bado ni sehemu, mpo mbali lakini huku nyumbani bado ni sehemu yetu. Kwa Kwa hiyo tupate suluhu ya haraka ili iweze kukuwezesha wewe unufaike na uendelee na maisha kule nyumbani. Sasa hii hadhi maalum, kabla hatujafanya hivyo, ilibidi kwamba tuangalie baadhi ya nchi kwamba wenzetu uzoefu wao umewapeleka wapi. Ukiangalia nchi ya Tanzania, watu wanaoishi nje hatuna takwimu kamili, lakini unajikuta kwamba Watanzania wanaoishi nje ni wachache kuliko mataifa mengine ukilinganisha kama Kenya, Rwanda na Ethiopia na nchi nyingine. Hatuko wengi sana kule nje. Lakini tukasema tuangalie wenzetu wanafanyaje kuhusu kuwawezesha diaspora. Tukaangalia nchi ya India,